Karibu ndani ya Usajili Wetu, na leo tunaenda kuangazia usajili ambao unaweza kusema tayari umekamilika kwa asilimia kubwa. Mimi ni Amil Samuel. Yanga imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa Mlandege Abdul Nasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro kwa mkataba wa miaka 3. Yanga ameopoa kipaji kikubwa kutoka Zanzibar na mpango wao ni kumtoa kwa mkopo elezo kwa wananchi kuendelea kunufaika na viungo kutoka pale visiwani Zanzibar. Tunakumbuka kipindi cha nyuma tuliwashuhudia baadhi ya viungo ambao wamepita pale wakifanya kazi kubwa sana, kama Mohamed Banka alipita, Abdulaziz Makame Bui amepita, Faisal Salum. Kwa hiyo sasa wananchi wameona njia rahisi sana kupata ama kunufaika ni viungo kutoka visiwani Zanzibar ni kwenda kumnyaka kinda huyu Abdul Nasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro. Lakini pia hii inakuja baada ya wachezaji wengi wa Yanga katika eneo la kiungo kama Azizi Andambwile pia inasemekana mkataba wake tayari umetamatika pale Yanga. Kwa hiyo ni nafasi tena kwa bwana mdogo, kama atapata nafasi ama atatolewa kwa mkopo kwa ajili ya kwenda kupata uzoefu mkubwa, itakuwa ni deal nzuri kwa upande wa Yanga, sababu bado ni kijana mdogo na bado ni kijana ambaye anahitaji nafasi ama anahitaji muda mzuri wa kucheza, kwa sababu kama tunavyojua bwana, kutolewa kwa mkopo sio kwamba ni una uwezo, ila ni sehemu pekee ya kwenda kujipambanua tena zaidi na ili uonekane. Washapita wachezaji wengi, kuna Mudathir Abbas kipindi akiwa Azam alitolewa kwa mkopo akaenda Singida United kipindi kile, na alivyorudi Azam mpaka muda huu sasa tunamzungumzia Mudathir Yahya Abbas ambaye ni kiungo tegemezi katika timu ya taifa ya Tanzania na pia ni kiungo tegemezi katika timu ya wananchi Yanga. Mimi ni Amir Samuel, endelea kutufuatilia zaidi katika mitandao yetu ya kijamii, Usajili Wetu kwa pale Facebook, pale Instagram pia, kwa ajili ya kufahamu mengi ama tetesi za usajili na kipi kinaendelea katika dirisha hili la usajili ambapo linaenda kufunguliwa hivi karibuni. Asante.